Assalamu alaikum, habari, karibu katika channel yako ipendayo ya HopeIn. Leo tutajifunza Microsoft Word Basic kwa njia ya Kiswahili. Ni mimi instructor wako Ali Muhammad. Version ambayo tunaenda kutumia ni ama toleo tunalotumia ni Microsoft Word 2013. Zipo version tofauti tofauti, kuna 2016, zipo ambazo za zamani 2017 na 3 na kuendelea, lakini sisi tutajikita zaidi katika version ya 2013. Kitu cha muhimu ambacho nataka kukijua ni topic ambazo tunaenda kuzijifunza ama zile mada zote ambazo tunaenda kuzikava katika somo letu hili la Microsoft Word. Tutaenda kujifunza the Word Interface 2013, muonekano ile Microsoft Word. Vile vile tutaangalia entering and editing text, tutaangalia spelling and grammars, formatting text, using the clipboard, tutaangalia how to save and how to load file, vile vile tutakuja kuangalia printing and emailing. Katika darasa yetu kuna vitu muhimu ama masharti ya kwanza muhimu lazima uyafahamu, ama tunaita Pre-Requisites. Kwanza lazima uwe na ABC ya window, lazima ufahamu at least kidogo ni nini window, ni vipi unaweza kucheza na window yako, status bar, start bar, start menu hizo, status bar, ushafahamu vitu kama hivyo. Vile vile lazima ujue ABC, how to use mouse and keyboard. Vile vile ujue how to launch program, namaanisha jinsi ya kufungua program, wapi utaipata programs, wapi utaifungua, sehemu gani inapatikana, ni vitu muhimu vya kufahamu. Vile vile lazima ufahamu jinsi ya kumaximize na kuminimize your windows ama your program. Vile vile lazima uelewe ni nini scrolling bar. Scrolling bar, vitu hivi vya muhimu vya kuelewa. Who is this class for? Hii darasa hili ni kwa ajili ya nani? Nasema darasa letu kama tulivyosema ni basic, ni kwa ajili ya wale novice user ama beginner, wale watu ni watumizi wa awali ambao ndio wanajifunza jinsi hii Microsoft Word inavyofanya kazi. Katika Microsoft Word kuna different series ama vipengele tofauti ama matoleo tofauti. Word kuna basic ambayo tunaenda kujifunza leo, ni masomo ya msingi. Vile vile kuna expert. Tukizungumzia expert inamaanisha mtu ameshakuwa mtaalamu zaidi katika Word. Zipo expert hizo watu wanatumia, yani ukishakuwa mzoefu shortcut zile unajua kucheza nazo. Vile vile kuna advanced. Advanced mara nyingi katika Word kuna features ambazo hazitumiki mara kwa mara katika kazi za kawaida za kila siku. So advanced inakuwa zimeenda zaidi, yani unatumia kwa ukiwa umekuwa taaluma, umetaalumika zaidi, yani unauelewa zaidi, yani kuna level ya advanced. Vile vile kuna developer. Katika hizi Words kuna wale madeveloper tunaita, ambao watu wanao create programs ama wanatengeneza zile program, huwa wanazitumia hizi Microsoft Word katika kuandaa program zao wanazozitengeneza. Katika somo letu lesson 1 ama somo la kwanza, tutaenda kujifunza the Word Interface Part 1. Word Interface Part 1 ndani yake mtajumuisha starting words, yani jinsi ya kuanza Microsoft Word. Tutaangalia nini ni title bar, tutaangalia maximize na minimize, how to close program. Vile vile tutaiangalia file button ni ipi. Katika lesson 2 kutakuwa kuna Word Interface Part 2. Word Interface Part 2 tutaangalia ribbons. Ribbons, katika ribbons kuna vipengele vyake tofauti tofauti ambayo tunaziita tabs. Sasa tunaangalia katika ribbons tabs tofauti tofauti tutaziona na umuhimu wake. Katika lesson yetu ya tatu tutaangalia the Word Interface vile vile part 3. Katika somo la part 3 tutaangalia quick access toolbar, tutaangalia status bar, kutakuwa kuna zoom and controls, tutaangalia ni nini scrolling bar, tutaiangalia document area, tutazijua zile mouse pointer, vile vile tutaangalia insertion point na moving za cursor. Katika lesson number 4 ama somo la 4 tutaangalia jinsi ya kuenter text part 1. Katika entering text part 1 tutaangalia writing business letter maanisha jinsi ya kuandika barua hiyo biashara. Vile vile kuna spelling check on the fly, tutaangalia jinsi ya kuangalia spelling check kwa sababu Microsoft Word ilivyotengenezwa imetengenezwa iweze kuangalia grammar, yani spelling zile, endapo umekosea ina uwezo wa kucorrect. Vile vile tutaangalia jinsi inavyo correct. Vile vile kuna word wrap tutaziangalia pia. Vile vile katika lesson number 6, katika editing text part 1 tutaangalia spelling large paragraph, show and hide paragraph symbol tutaangalia. Vile vile tutaangalia hard return, tutaangalia make two paragraph into one. Vyote tutaviangalia katika lesson hiyo. Katika lesson number 7 kuna kitu kinaitwa editing text part 2. Tutaangalia how to create a bullet list, adding word to custom spelling dictionary na letter closing. Lesson number 8 ama somo letu la 8 katika editing text part 3 tutaangalia to and from address, inserting a line break. Tutaangalia jinsi ya inserting a horizontal line, tutaangalia ignore and ignore all. Katika lesson number 9 tutaangalia formatting text. Katika formatting text tutaangalia jinsi ya kuselect text with the mouse, floating mini toolbar, tutaangalia hizo bold and italic, align right, align left, align center, changing font and font size, vyote hivi tutaviangalia. Katika lesson number 10 ama somo letu la 10 tutaangalia using the clipboard. Katika using the clipboard kuna mambo ya kucut and copy, paste, undo and redo na vitu kama hivyo. Vile vile katika lesson yetu nambari 11 tutaangalia saving and loading. Katika saving and loading tutaangalia how to save documents, loading document and save as. Vile vile katika lesson namba 12 kuna kitu kinaitwa printing and mailing. Katika printing and mailing tutaangalia print dialog box, tutaangalia print option, quick print, print preview and send via email. Katika masomo yetu ndio tutaangalia vitu kama hivyo nilivyovieleza. Vile vile, je, vipi how to learn, jinsi ya kujifunza ili uelewe kwa urahisi. Jinsi ya kujifunza kwa urahisi ama uelewe, kitu cha mwanzo ni ku sit back and relax. Unatakiwa kukaa na kutulia, unataka kujifunza, ukae kwa umakini na utulie ili uweze kuelewa lile somo lako. Vile vile ikiwa ufahamu, unatakiwa uwatch again and follow along. Kwa mfano hizi video zetu unaangalia na unafuatilia hatua baada ya hatua ili kuweza kuelewa kwa urahisi. Vile vile uwe una create a business letter, inamaanisha unafanya mazoezi labda ya kuandika so barua, kuandika vitu tofauti tofauti. Vile vile rewatch the video, huwe unarudia mara kwa mara ili kuelewa zaidi. Vile vile unatakiwa ukuwe keep an open mind, akili yako iwe wazi muda wote kuweza ku catch up vitu vipya na kuweza kufikiri zaidi. Asante sana kwa kutusikiliza. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo chini kwa kubonyeza kengele ili kuweza kupata updates za video zote ambazo zitakujia ili usiwe wa mwisho kuweza kuzipata. Asante sana na karibu katika channel yetu.